Kama nilivyotambulishwa ni Mhandisi Benjamin Mchwampaka, katibu mtendaji wa chama cha watafutaji wakubwa na wachimbaji wakubwa wa madini, ambapo kampuni ya Mamba ni mwanachama wetu. Kwa hiyo kwa niaba ya Chamber of Mines ambayo ndio chama cha ambayo ni shirikisho la wachimbaji na watafutaji wakubwa madini Tanzania, lakini na taasisi ambazo zimekuja nje ya serikali, wapo watu kutoka Shanta, CRDB, NMB na kampuni zingine. Niseme tunashukuru sana kwa PIC pamoja na Mamba kutukaribisha sana kwenye tukio kubwa muhimu la kushuhudia kutangaza rasmi kwa wananchi upatikanaji wa leseni kubwa ya uchimbaji madini. Hii ndiyo ufunguo kwamba sasa mradi huu unakwenda kufanya kazi katika eneo la Mamba. Na kama ambavyo umesikia, mradi huu utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa Mamba, lakini kwa mkoa wa Songwe na taifa zima kwa ujumla. Sisi Tanzania Chamber of Mines tunafurahi sana kwa sababu mwanachama wetu huyu ni kati ya wawekezaji wakubwa, na zimekuwa juhudi za serikali kuhakikisha kwamba sera zinazowekwa, sheria na kanuni zinahamasisha kuvutia uwekezaji nchini. Kwa kweli tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita na uongozi wetu kwa ujumla, na hasa Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Madini, kuhakikisha kwamba changamoto ndogo ndogo zilizopo zinaendelea kushughulikiwa. Sisi Chemba kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunashauriana na serikali wakati wa utungaji wa sera, utungaji wa sheria, utungaji wa kanuni, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuondoa changamoto zilizopo ili uwekezaji uzidi kushamiri nchini, na hata hapa Songwe tuone makampuni mengi yanakuja, isiwe mwisho Mamba tu, tupate makampuni mbalimbali ili wananchi wa Tanzania, Songwe na Ngwala wazidi kuendelea kunufaika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee. Asante sana jamani, makofi mengi.
Asanteni sana Bwana MC.